Mtazamaji wa TBC1, basi karibu tena katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania. Mara baada ya kusomewa taarifa habari na Edward Kondela, tunaendelea hapa studio na sehemu nyingine ya mazungumzo. Tuko pamoja na Meja Catherine Mwamunyange kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia tuko pamoja na mrakibu mwandamizi wa polisi kutoka Jeshi la Polisi Tanzania, anaitwa Ali Nyawigu. Karibuni katika studio za TBC1. Na mtazamaji, kikubwa ambacho tunajadiliana hapa ni kuhusiana na siku ya kimataifa ya walinzi wa amani ya Umoja wa Mataifa ambayo duniani imeadhimishwa jana Mei 29.
Asante sana.
Wenyewe watazungumza zaidi kuhusiana na hili, lakini kwa hapa nyumbani wanatarajia kufanya maadhimisho ya siku hii hapo kesho. Labda kwa kuanza, tuanze na tunaposema siku hii ya kimataifa ya walinzi wa amani wa Umoja wa Mataifa, historia yake kwa kifupi.
Nashukuru. Kwa kifupi, ilipitishwa na Baraza Kuu la Usalama wa Umoja wa Mataifa mwaka 2003 tarehe 24 Februari kufuatia azimio, wakapitisha azimio namba 129 ambayo ndio lilipitisha sasa hii tarehe 29 mwezi Mei kila mwaka iazimishwe kama siku ya walinzi wa amani wa Umoja wa Kimataifa, siku ya kimataifa duniani. Kwa hiyo lengo hasa ni kuwakumbuka walinzi wote wa amani ambao wanaenda kutuliza amani au kuleta amani katika nchi ambazo zina migogoro barani Afrika na kwingineko duniani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa.
Nikija kwako Meja Catherine, ulishawahi kushiriki katika ulinzi wa amani na kama ulishawahi kushiriki ni wapi? Tupe uzoefu wako.
Ni kweli ndugu mtangazaji, mimi nimewahi kushiriki ulinzi wa amani katika nchi ya Ivory Coast ambako kule kulikuwa na shida ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ile tatizo lilitokea kati ya kaskazini na kusini. Kwa hiyo mwaka 2003 Umoja wa Mataifa uliona ni muhimu kuanzisha ulinzi pale wa amani kwa ajili ya kuweka pamoja hizi pande mbili ambazo zilikuwa zinatofautiana.
Na pengine labda wakati mmekwenda kule, mlikaa kwa kipindi cha muda gani katika huo ulinzi wa amani na nini hasa ambacho mlikutana nacho kikubwa kama changamoto katika kutekeleza majukumu yenu?
Kwa kipindi nilichokaa kule ni kipindi cha mwaka mmoja. Nilikwenda mwaka 2011 mpaka 2012. Changamoto kubwa ambayo nilikuwa naiona katika utendaji wangu wa kazi kule ni labda lugha. Asilimia kubwa ya watu wa Ivory Coast wanaongea Kifaransa, na mimi kama mlinzi wa amani natakiwa nijue lugha ambayo itanisaidia kuziweka pamoja hizi pande mbili. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kama lugha inakuwa changamoto kati ya watu hawa wawili, kidogo inaleta shida. Hiyo ni changamoto kubwa, lakini pia kulikuwa na changamoto nyingine ambayo niliiona ni uchache wa walinzi wa amani wanawake. Mimi nilikuwa makao makuu ya ile mission kule. Makao makuu pale mwanamke, afisa mwanamke nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo unakuta asubuhi mnapokwenda kwenye tunasema morning brief, utanisaidia Kiswahili vizuri, unajikuta huko peke yako. Ndugu mtangazaji, kwa kweli hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Nilijitahidi tu kuwa pamoja na hawa kina baba, nikafanya urafiki nao ili maisha yaende kwa kipindi hicho.
Tutakuja kuendelea kuzungumza kwa kina nini zaidi ambacho ulikutana nacho kule. Nikija kwako, mrakibu mwandamizi wa polisi, kama na wewe pia umewahi kushiriki katika ulinzi wa amani kama ni nchi moja ama nyingine, uzoefu wako pia ulikuwaje katika kutekeleza majukumu yako?
Nashukuru, nimeshiriki kama mlinzi wa amani kwa maana ya kofia ya polisi chini ya Umoja wa Mataifa nchini Sudani kwenye jimbo la Darfur. Nimefanya kule kwa miaka 2 na pia nimepata fursa ya kuwa kama mwanachama wa timu ya walimu wa kimataifa wa Umoja wa Amani ambao wanaenda wa Umoja wa Mataifa ambao wanaenda kufundisha nchi mbalimbali zenye migogoro. Nimeenda pia Ivory Coast alikosema ambako wamefanyia, nimeenda pia Congo kufundisha, nimeenda pia Liberia na eneo la Abyei ambako nako kuna operesheni ya ulinzi wa amani.
Uzoefu kwa ujumla si mazingira mazuri sana kwa maana ya amani, kwa sababu walinzi wa amani wanapelekwa maeneo ambako tayari yana machafuko. Sasa ukipelekwa kule sio mazingira mazuri. Katika hali ya kawaida lazima watu wakimbie eneo lile, lakini wewe ndio unapelekwa kule. Kwa kweli ndio maana tunaweka siku kama hii imewekwa kuwaenzi hao walinzi wa amani, na kauli mbiu ya mwaka huu tuwaenzi walinzi wetu wa amani. Kwa hiyo sio mazingira mazuri sana, lakini wajibu wa kimataifa, lazima watu waende eneo lile kurejesha amani katika gharama yoyote ile.
Na kwa ujumla tu, labda kwa sasa hapa nyumbani Tanzania, nchi za Afrika kwa ujumla, hali ya amani ikoje?
Bado ni changamoto katika kanda yetu ya Afrika Mashariki. Kuna nafuu kubwa sana, lakini ukienda Afrika Magharibi bado changamoto ni kubwa. Kuna Central Africa, Mali kule na Gabon, maeneo kwa kweli machafuko, japokuwa hayajafikia ile, kuna operation zinaendelea kule Central Africa, Mali, lakini bado ni changamoto kubwa. Cha msingi ni kwamba ukanda wa Afrika Mashariki, labda ukiondoa Somalia, Burundi, tuna utulivu wa kutosha sana ukilinganisha labda na ukanda wa Afrika Magharibi ambao nchi nyingi hata ambazo ziko katika utulivu zimepitia katika machafuko mbalimbali. Nilipokwenda Ivory Coast, unatazama unakuta ni wanasema it's like the Paris of Africa, kama sehemu ya makoloni ya Ufaransa ambayo kweli ingeendelea zaidi, lakini vita ilirudisha nyuma sana. Unaona miundombinu inaharibiwa maeneo mbalimbali, kwa hiyo sio kitu kizuri, lakini tunamshukuru Mungu kwetu kuna usalama mkubwa kwa maana ya nchi ya Tanzania, na tuendelee kuienzi kwa nguvu zote.
Aha. Meja Catherine, mlipokuwa kule nchini Ivory Coast katika ulinzi wa amani kwa kipindi cha mwaka mmoja ambacho nyinyi mlikaa, labda kutoka huku Tanzania, sio kama kuna wengine mlikutana nao, wakati mnaondoka mliacha hali ikoje ama mlitekeleza majukumu yenu kwa kiasi gani katika suala hili la ulinzi wa amani pale?
Pengine labda nianze na nilipokuwa nakwenda. Nilipokuwa nakwenda Ivory Coast ilikuwa kipindi ambacho wametoka kwenye uchaguzi. Na uchaguzi ule rais aliyekuwepo kwa kipindi kile hakukubaliana nao. Kwa maana hiyo nimeshasema kwamba kulikuwa na pande mbili, na huyu rais ambapo hakukubaliana naye, ina maana kukatokea vurugu, kwa sababu aliyeshinda naye akataka atangazwe kuwa rais. Kwa hiyo wakati nakwenda, unaona kabisa kwenye vyombo vya habari wanavyotangaza kwamba vita inaendelea. Sasa imagine unaenda kufanya kazi sehemu ambayo vita inaendelea, lakini kwa kuwa ni lazima uende kufanya kazi, nikaenda mahali pale. Na wakati nakwenda nikijua naenda kutua Ivory Coast na ndege, nisitoa Ivory Coast nikaenda kutua Ghana kwa sababu uwanja ulikuwa umefungwa. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo niliipata wakati nakwenda. Lakini wakati nimefika mahali pale, hali iliendelea kwa sababu Umoja wa Mataifa sasa ulikuwepo pale, hali iliendelea yani kuimarika. Tuliendelea kufanya kazi huku hali ikiendelea kuimarika, kwa sababu lengo kubwa ilikuwa kuifanya serikali iliyopo madarakani iimarike, kuijenga serikali ambayo ilikuwa ipo madarakani iendelee kusimama yenyewe, ndio lilikuwa lengo kubwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwa mwaka mmoja ambao nilikuwepo pale tulijitahidi kufanya malengo ya Umoja wa Mataifa ya kuifanya nchi ile iwe na amani na serikali isimame, iende, yani iimarike. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea ile operation kule wanaipunguza, nadhani mpaka mwisho wa mwaka kesho itakuwa imepungua kabisa.
Aha. Tanzania katika nafasi ya ulinzi wa amani kwa sasa, katika nchi za Afrika, labda nafasi yake ikoje? Yaani inapewa nafasi kiasi gani katika kwenda kwenye ulinzi wa amani katika nchi mbalimbali?
Naamini tuna sifa nzuri katika ramani ya kimataifa katika uwanda huu wa ulinzi wa amani. Kwa upande wa jeshi nadhani atalizungumzia zaidi, lakini kwa upande wa polisi tumetoa walinzi wa kutosha wanaozidi mpaka sasa wamefikia 562 wakiwemo wanawake 100 na nafikiri ni 150. Kwa hiyo ulinzi wa amani katika kwa nchi yetu mbele ya uso wa kimataifa ni mkubwa zaidi, lakini pia sio Darfur tu ambako huwa tunakwenda, japokuwa Darfur tunaenda kwa wingi, lakini wameshiriki pia katika nchi mbalimbali tangu mwaka 2004, Sierra Leone, Liberia, Lebanon, Abyei. Abyei ni jimbo ambalo bado lipo katika utata kati ya Sudan na Sudani Kusini. Kwa hiyo tuna sifa nzuri na wanajeshi na askari wetu polisi wanaleta heshima kule, na kama hivi si kwa maana ya kujisifia, lakini tunaaminika, tunapata fursa za kuenda kufundisha nchi mbalimbali, kwa sababu Umoja wa Mataifa hauna polisi wake, unategemea polisi wa nchi mwanachama, wa nchi wanachama. Kwa hiyo tunapata fursa nzuri na tuna heshima kubwa.
Kwa mbali na kushiriki, pia huwa mnaenda kutoa mafunzo kuhusiana na ulinzi wa amani.
Tunaenda kutoa mafunzo, lakini ilikuwa ni mafunzo ambayo watu walishirikishwa, polisi, raia na wanajeshi kutoka nchi mbalimbali. Walikuwa wanataka kuunda timu ya Umoja wa Mataifa ambayo itapita kufundisha majukumu, wajibu na umuhimu wa kulinda raia wale wanaokuwa pale kwenye operesheni. Kwa hiyo tukapitia mchujo mbalimbali. Kwa upande wa polisi nilitoka mimi na superintendent mmoja wa Nigeria. Kwa hiyo tukapata fursa kwenye hiyo timu ya polisi, wanajeshi na raia. Zipo kama timu nne tumetembea nchi mbalimbali.
Tutakuja kuzungumza hayo kwa kina. Tukirejea tutazungumza kuhusiana na vigezo gani ambavyo vinatumika kupata watu ambao wanakwenda kutoa mafunzo kwenye swala la ulinzi wa amani, lakini pia watu ambao wanaenda kushiriki sasa katika
Ndio. Ndio.